Ya wanawake ni lengo letu la daima.
Ni vuguvugu la maendeleo ya wanawake kutoka Pwani ambalo limejitokeza kukosoa hatua ya Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Sanaa Aisha Jumwa kwa kuandikia barua shirika lisilo la serikali kwamba hamtaki mwenyekiti wa vuguvugu hilo la wanawake bila kuwahusisha kumeweza kuzua tumbo joto.
Hii leo tuko hapa tukiwa tumesikitishwa sana na mambo ya waziri wetu ambaye ni mama wa jinsia, ambaye ni Mama Aisha Jumwa. Na haya malalamiko yote ni kuwa sisi kama maendeleo ya wanawake tunajiuliza, kama Mama Aisha, yeye ni mama kama sisi, kama ana dukuduku lolote kuhusiana na maendeleo ya wanawake, anafaa atuite, atuweke chini na atueleze, tushauriane. Lakini yeye kuchukua hatua ya kuandika barua kupeleka kwa NGO kuwa hamtaki chairlady wetu wa maendeleo ya wanawake, hayo ni masikitiko makubwa.
Aidha, akina mama hao wametaja kwamba waziri hakuwa na taarifa kamili ambazo zingemwezesha kufahamu fika kuhusu vuguvugu hilo la kina mama.
Tu Mheshimiwa Waziri hakuwa na habari zozote juu ya maendeleo isipokuwa wale wenzetu wachache ambao tuliwatoa maendeleo ya wanawake kwa mujibu wa katiba ya maendeleo ya wanawake, kina Mama Surea, Elin Kendagor, Beatrice Cornes na Mama Polong. Tunajua hawa ndio sababu kuu.
Kulingana na katiba yao, mwenyekiti anapobanduliwa uongozini, sheria lazima izingatiwe.
Hao watu ambao yeye anawatetea, anataka waingie kwa maendeleo ya wanawake, ni watu ambao maendeleo ya wanawake iliwatoa. Na according to katiba yetu ya maendeleo ya wanawake, hawa watu wakishatolewa kwenye maendeleo ya wanawake wanafaa wakae like 10 years ndio waweze tena kurudi.
Lakini wao kama wanawake watu wazima, kama wanawake wa Kiafrika ambao tuna mila zetu na desturi, na wanawake wa maendeleo ambao tunaongozwa na katiba kama mwenzangu alivyosema, wangerudi kwa katiba, wakaiangalia katiba inasema nini, isipokuwa tofauti na vile walivyofanya kujitoa, kujianika. Hii ni jambo linasikitisha kwa mujibu wa tamaduni zetu kama wanawake wa maendeleo.
Vile wamemtaka Jumwa kuhusisha ili kutatua mizozo kama hiyo inapojiri.
Mama Aisha ajue watu wake aliofanya naye kazi wakati wa kura, aje chini mashinani tena, aje atutafute, tukae chini, tujipange, tuzungumze naye na aujue ukweli unatoka wapi.
Ya wao wenyewe kwa wenyewe inafaa uwaite, uwakalishe chini, usikilize upande huu na upande ule mwingine, alafu wewe kama kiongozi uwe pale katikati ndio uweze kuweka maamuzi ama uweze kusuluhisha kwa njia mwafaka ambayo haitaleta mizozo. Kwa njia moja au nyingine, waziri tunamhitaji, tunampenda, na yeye pia najua anatuhitaji, hilo analifahamu vizuri. Na
Vuguvugu hilo limesema wakati wa siasa umekwisha na sasa anafaa kuwahusisha kwa kuchapa kazi.
Na huu si wakati wa siasa, ni wakati wa kufanya kazi. Mama Aisha Jumwa, tufanye kazi, maendeleo twakuhitaji, uenue. Mtu hujenga, tengeza jina, ndiye baba.
Na amoae mama ndiye baba. Kwa hivyo sisi tuko kwa government ambayo inaendelea.
Sisi twamtambua Ruto ndio rais wetu, na tulimchagua na tuko naye na bado tutazidi kwenda naye.
Sisi twamtambua Ruto kama kiongozi wetu, kama rais wetu.
Edwin Mwandau, Runinga ya Al.